Baba Mtakatifu Francisco ameridhia ombi la kutaka kung'atuka kutoka madarakani lililowasilishwa kwake na Kardinali John Njue, askofu mkuu wa jimbo kuu la Nairobi nchini Kenya. Itakumbukwa kwamba Kardinali Njue, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Nairobi, alizaliwa kunako mwaka 1944 huko Embu nchini Kenya. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 6 Januari 1973 akapewa daraja takatifu ya upadi na Mtakatifu Paulo wa Sita. Tarehe 9 Juni mwaka 1986 akateuliwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Embu, Kenya, na kuwekwa wakfu tarehe 20 Septemba mwaka 1986. Ilipogota tarehe 9 Machi 2002, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa askofu mwandamizi wa jimbo Katoliki la Nyeri nchini Kenya. Tarehe 6 Oktoba 2007, Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akamteua kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Nairobi nchini Kenya na kusimikwa rasmi kama askofu jimbo tarehe mosi Novemba 2007. Tarehe 24 Novemba 2007, Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akamteua kuwa kardinali na kusimikwa rasmi tarehe 17 Februari 2008. Kwa ufupi kabisa, Kardinali John Njue, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Nairobi nchini Kenya, amewaongoza, kuwafundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu kama padri kwa muda wa miaka zaidi ya 47 na kama askofu kwa muda wa miaka 34 na kama kardinali kwa muda wa miaka 13 na ushe. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, hiyo ndio habari ya mjini kwa sasa. Kutoka studio za Redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.